Yes, ni zile stori za Dar es Salaam na leo tuko na mshangazi, mshangazi kwa jina, lakini sio mshangazi kwa jina tunavyojua kwamba ukisikia mshangazi kwa haraka haraka unaweza ukafikiri labda pengine kuna mengine ya ziada. Huyu ni mjasiriamali na ni tajiri kabisa. Ye ana liquor store hapa maeneo ya Kijitonyama Mabatini, pembeni kabisa ya kituo cha polisi. Amefungua na biashara zake ziko hapa zinaunguruma, lakini pia tunamwona akiwa na mastaa wengi sana wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Chino Wana. Sasa kesho anakwenda kuuambia umma kwamba yeye ni nani, na Tabata imepewa nafasi hii adhimu kabisa. Kwanza mshangazi, tuanze hapo. Mimi nashangaa, yani ghafla jina lako kwenye Instagram likabadilika. Ilikuwaje?
Lilibadilika kutoka nini?
Yaani niliona kuna jina ambalo ulikuwa unaitwa mwanzoni lakini likabadilika, ukaamua kwa verify liitwe Mshangazi.
Liitwa Mshangazi. Nimetoka kwenye Baby Rain, nimehamia kwenye Mshangazi kwa sababu ndo jina ambalo linaenda, linanitambulisha sasa hivi.
Na kwa nini uliitwa Baby Ray?
Naitwa Mwamvua, kwa hiyo Rain ni mvua. Niliamua tu kuita Baby Rain.
Baby Rain. Yaani baby mvua. Ah, bwana we. So sasa hivi ni mshangazi rasmi.
Ni Mshangazi.
Okay. Marafiki zako ambao walikuwa wanakujua kama Mwamvua au kama Baby Rain, wanazungumziaje hiyo mshangazi ambayo sasa hivi unaona ina trend kwenye mitandao ya kijamii?
Wanaifurahia tu, watu walionizunguka wanafurahia, hawana shida yoyote kuhusu hilo jina kwa sababu wanajua mimi sina tabia hizo za ni jina tu.
Kwani wewe ulivyokuwa ukisikia mshangazi ulikuwa unawaza nini? Yaani ukisikia mshangazi, wewe binafsi ulikuwa una tafsiri nini?
Nilikuwa na tafsiri yani ni watu wanaolea watu, yani wanaume. Lakini kwangu mimi imekuwa tofauti kidogo.
Na kwa Mtanzania ambaye anasikia hapa anaweza akajiuliza kwamba anasema kwamba kwake imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti katika engo ipi?
Mimi ni jina tu lakini sina hizo tabia za kishangazi. Ni jina tu. Lakini sina hizo tabia.
Lakini nasikia sasa hivi uko single wewe.
Ni kweli.
Mshangazi anaweza kawa single kweli?
Ni maamuzi tu. Ni maamuzi tu, ni kweli niko single.
Okay. Umeamua kuichagua Tabata kama sehemu yako au kiota chako cha burudani, na nilikuwa nawaza sana, kwa nini isingekuwa Sinza au Masaki au Kinondoni? Kwa nini uliamua kuichagua Basata na kuichagua Tabata iwe sehemu yako ya burudani?
Tabata ndo kwa wala bata. Ndo nimechagua kufanyia kule. Tabata ndo kwa wala bata. Watumiaji pesa ndo maana nimeamua kufanya kule.
Okay. Nataka uniambie DM yako inasemaje sasa hivi baada ya kuverify kwamba ni mshangazi. Ati mshangazi. DM inasema vipi? Vijana wanasemaje wa Dar es Salaam?
Vijana wanatiririka kwa kweli. Napataga muda, napitia, nasoma. Hivyo naona, lakini siwajibu.
Sana sana wanakuambia nini?
Si ndio hivyo wanaomba kulelewa. Naomba utulee, naomba hivi na hivi, naomba ni. Yaani hivyo message nyingi wanaomba kulelewa wanaume.
Na ukiona hivyo haikuvunji moyo wewe binafsi?
Hainivunji kwa sababu sio vitu vyangu. Yaani mimi nasoma tu naangalia basi.
Watu wanaweza kujiuliza kwamba biashara anazofanya mtaji kapata wapi? Mbona smart sana? Mbona ni sehemu zenye upekee? Kwa nini inakuwa hivyo? Kuna nini nyuma ya pazia?
Hamna kitu nyuma ya pazia, ni kujituma tu. Kupambana, kujituma. Tumeanza kwa udogo sana. Nimeanza kwa udogo.
Okay. So kwa mtoto wa kike ambaye anakutazama pale, labda mtoto wa chuo akikuangalia kwa haraka haraka, pengine anaweza akatamani kuwa kama wewe, kwa sababu wengi walisikia mshangazi wakajua labda ni mshangazi tabia, kumbe haiko hivyo, ni mshangazi jina tu, lakini mambo yako mengi uko busy na tunaona hata kukupata kwako pia ni shida sana, uko busy sana, hupatikani kirahisi. Kwa mtu ambaye anakutazama hapa leo, unataka kuambia nini Watanzania kwa kuwafundisha kuhusiana na maisha ya Dar es Salaam?
Maisha ya Dar es Salaam ni lazima ujitume. Yaani ujitume, upambane, ufanye kazi. Bila hivyo hutoboi.
Na ni kazi za namna gani sana sana ambazo mtu atakuwa afanya jitume?
Biashara yoyote mtu anayeipenda yeye. Kama liquor store au saluni au chochote, inategemea na mtu anapenda nini. Mimi niliamua kufanya hii ya liquor store vinywaji. Kwa inategemea na mtu anapenda nini. Ila tu ni lazima upambane, yani uwe na kazi ya kufanya mjini. Bila hivyo hutoboi.
Okay. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wengi wakiwa wanakuja kwenye biashara zako kama kukuungisha. Nataka kujua ni kwamba wanafuata biashara au wanafuata kuja ku verify hiyo mshangazi ni ya kweli au ni nini? Hebu nataka uniambie ukaribu wako na watu wako ambao wanakuja kusupport biashara yako kwa ukubwa.
Wengi wanakuja kunisupport, wengine wanakuja tu kunitizama basi. Yaani unakuta mtu anakuja anapaki gari hapo, anashusha akiwa anaangalia, anaondoka.
Na wengine pia wanakuja wananisupport. Changamoto ni nyingi.
Sasa hivi unaishi na nani?
Wapi? Kwangu. Peke yangu. Peke yangu.
Unaishi peke yako?
Naishi peke yangu.
Na hutaki kuishi na mtu kabisa?
Hapana, kwa sasa hivi hapana.
Kwa nini?
No comment, kwa sasa hivi hapana tu.
Sasa tena mshangazi afu tena anaishi peke yake. Ataweza akajiuliza kwa nini inakuwa hivyo?
Ni maamuzi tu.
Ardhi ya mbambadu au sio?
Maamuzi tu. Kwa sasa hivi niko mwenyewe.
Okay, sawa. Siku yako ambayo umeandaa kukutana na mashabiki zako yanaelezwa mengi sana na tunajua kwamba Tabata hawana jambo dogo. Nataka uniambie kwamba wewe umejipanga vipi katika kuhakikisha mashabiki zako wana appreciate kile wanachokifanya, lakini pia na huu ujio mpya wa mshangazi katika mitandao ya kijamii.
Yani mashabiki zangu ambao tutakutana kesho pale Tabata Hoteli. Yani kuna surprise nyingi sana. Kuna vitu vingi tumewaandalia, kuna wasanii wengi wataperform pale na wataniona sasa Mshangazi live pale. Kuna vitu tumeandaa, wataenjoy.
Kwa nini unataka watu wakuone live?
Kwa sababu wananisumbua sana DM kutaka kuniona, kwa hiyo nimefanya vile ili pale iwe kama makutano, wanione pale na nini, tu enjoy, tu furahi. Yani wale watu wote wanaotamani kuniona wananiambia DM, sijui tuonane nini, tukutane pale, wataniona.
Unafikiri kwa nini watu wengi wanataka kukuona live? Kwa nini wanakimbilia huko?
Sijajua kwa nini wanataka kuniona live, lakini watu wengi pia wanatamani kuniona.
Na DM sana sana wanasema kwamba wanataka ukaribu na wewe uweze kuwasupport, sio?
Ndio.
Na wasupport ni sana sana.
Wengine wanaomba mitaji, mambo mengi, vitu vingi.
Umekuwa ukiomba mitaji mara kwa mara. Vijana wanakusumbua na mitaji. Na wewe hutoi mitaji.
Nitafanya hivyo ikifika wakati. Ikifika wakati nitafanya hivyo.
Lakini huoni kama kuandika mshangazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda pengine kuna watu wako unaheshimiana nao labda wakachukulia na jini gani?
Hapana, watu wangu wengi wa karibu wanaonifahamu wala haiwasumbui sana kwa sababu wanajua sina hizo tabia zake. Watu wengi haiwasumbui.
Na maswali wanakuuliza maswali gani sana sana kuhusiana na hiyo kuandika mshangazi kwamba bana mimi ni mshangazi nini? Maswali sana sana ni maswali gani ambao wanakuuliza, wanakuwa tag katika nini sana sana ukiangalia?
Watu wangu wa karibu? Hawaniulizi. Yaani hawana shida na hilo jina kabisa, yani hawanisumbui chochote. Kwamba kwa nini hivi, hapana. Hawanisumbui kabisa. Yaani kuniuliza uliza hivyo vitu hapana.
Okay, katika zile DM ambazo unaandikiwa na baadhi ya watu unadai, ni DM gani ambayo ilikuchanganya? Yaani kwamba ulifikiria kwa sababu sasa kwa nini mtu ameamua kuandika hivi? Ni ujumbe gani ambao unaandikiwa ambao watu tofauti ambao huwezi kusahau?
Kama vipi yani sielewi.
Yaani ujumbe gani ambao unakuta labda DM mfano DM ziko tofauti, kama mtu anakuambia naomba mtaji, naomba tunatamani kukuona. Kuna DM gani ambayo uliandikiwa ambao kwa kweli uliangalia hivi ikakukata?
Sasa siwezi kuongea hapa.
Kweli? Ilikuwa ni DM ya kutisha.
Ya kutisha kabisa. Huwezi kuongea.
Okay. Nataka kujua licha ya mastaa ambao unafahamana nao akiwemo China Wanaman pamoja na meneja wake na crew yake nzima, ni mastaa gani ambao unakuwa ukishirikiana nao sana sana kwenye shughuli zako zote?
Ni hao tu. Wana Man Gang, ndo familia yangu. Ndo wadogo zangu, ndo watu wangu wa karibu basi.
Wengine hautaki.
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, sio kwamba sitaki, lakini ndo watu ambao niko nao karibu.
Hata Marioo.
Siko naye karibu, simfahamu kabisa. Siko naye karibu yani.
Mbuzi kafia kwa muuza supu. Mjui?
Siko naye karibu.
Hata Rayvanny mjui?
Simjui.
Diamond pia.
Namjua.
Kwa Rayvanny umjui na Marioo, lakini Diamond unamjua.
Namfahamu.
Yaani Rayvanny umjui kabisa.
Simjui. Kweli simjui.
Haiwezekani bana. Kweli?
Ndo nani kwani?
Chui.
Simfahamu.
Okay, basi kwa kumalizia, jambo lako linaanza saa ngapi?
Kesho jioni saa 12.